Moja kwa moja ukifika majengo ya chini unakutana na barabara inatoka Baura, nyingine inatoka huku magharibi ambayo inaenda Dodoma.
Leo tarehe 4 Julai tuko hapa mjini Arusha kuhudhuria na kushiriki ipasavyo Utalii Marathon ambao umeandaliwa na ndugu zetu wa TLTO.
Unapinda kushoto moja kwa moja mpaka Clock Tower, yaani unapita kona Yeso, Kilombero, Posta Meru mpaka mnara wa saa.
Pamoja nami niko na Mheshimiwa Mtaturu ambaye naye amekuja Arusha kushiriki mbio hizi za Utalii Marathon.
Ukifika mnara wa saa unakuja moja kwa moja unafika kwenye hili jengo refu ghorofa, unapinda kushoto, barabara inayoelekea mahakama.
Mbio hizi ni muhimu sana, kwanza kuweka afya nzuri, pili kuleta umoja na ushirikiano baina ya Watanzania, lakini muhimu zaidi kuhamasisha utalii wa ndani.
Ukipinda kushoto utaelekezwa, ukifika kama mita 200 na nusu hivi unapinda kulia, unaingilia na hii barabara kama ile gari inavyotokea kule, unapinda kulia, unazunguka, unakuja moja kwa moja unaingilia mashariki mwa uwanja, kumalizia ni katikati hapa karibu na goli.
Kupitia mbio hizi tunatuma ujumbe kwamba utalii wa ndani ni wa Watanzania wote, ni wa kila mtu na kila mtu aweze kushiriki. Tusiogope, tupate taarifa sahihi, tupate alama sahihi, tuweze kushiriki utalii wa ndani.
Tupashe mwili moto bado.
Tumekuja hapa kuungana na wewe Mheshimiwa Waziri kwa sababu na mimi pia napenda utalii wa ndani.
Utalii Marathon 2021. Tujiandae, tuja wakimbiaji wa kilomita 21, tafadhali tuwe tayari.
Kwa hiyo niseme tu kwamba nakupongeza, lakini nasema kwamba kupitia mbio hizi tunapata faida nyingi.
Pindi bado muda kidogo tu, alafu tuweze kuanza event hii.
Tunakuwa na awareness kubwa, na kama ambao tumekuwa tukishauri awareness ianzie kwenye shule, watoto wanapojifunza kuwe na mtaala maalum, lakini kupitia hii ya leo watu wengi watapata habari ya vivutio tulivyo navyo.
Isara, tunakuomba mahala popote ulipo njoo kwenye meza ya matangazo upate maelekezo.
Kwa hiyo mimi nimekuja hapa Arusha kuwaunga mkono, lakini niseme wizara mnafanya kazi nzuri.
Isara, njoo hapa haraka upate maelekezo.
Mwisho wa siku watu wetu wakienda kwenye vivutio hivi tutapata fedha, lakini pia watafaidika kurefresh mind zao baada ya kazi kubwa ya kujenga taifa. Nawatakia kila la heri kwa ajili ya mbio hizi. Asante sana.
Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata matukio yote.